Nimeona huko kwako Emurua Dikirr, goons wanakuja kwa mkutano yako, wanapigana Wakale kwa Wakale wengine. Ulikuwa unafikiria itakuwa tu kila siku Mkikuyu atageukia Mkikuyu mwingine. Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu hapa Kikuyu. Leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fare, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua. Ende aweke watu ya Mount Kenya East na watu wa Mount Kenya West. Watu yote wa Mount Kenya wakasema sisi ni kitu moja. Sasa juzi amesema atafungua wheelbarrows. Hata hapa kwenu atafungua wheelbarrow. Iko ingine imefunguliwa mahali ingine. Wheelbarrow zote tunazijua kwa marangi. Wheelbarrow ya yellow, wheelbarrow ya red, wheelbarrow ya white. Yote ni wheelbarrow. Niko kana tiguo. Chama yetu hapa Mount Kenya ni gani? Kiongozi yetu anaitwaje?
Kwambia na tulikwambia usipoziba ufa utajenga ukuta. Tunakwambia tukiwa hapa Gikuyu, wewe Kasongo, na tunauliza wewe Kasongo, kwani hausikizangi Murkomen? Wewe hausikizangi Murkomen? Si Murkomen alikuambia ukisikia kuna goons unaenda kufanya nini? Wewe ulienda kufanya nini? Kwani haukusikia huyo?
Kumwambia mbunge wenu Kimani Ichung'wa niwe watongoririe kũingata Rigathĩ wa Gachagua, na niĩ ngũmwĩra ũũ, kwĩ mũthuri na mwanake, githĩ tiguo? Mũthuri aikaire thĩ biũ.
Karma is a bitch. Ukifanyia mwingine mambo na wewe utafaa. Leo ameshambuliwa na goons kule Emurua Dikirr, si ni kweli? Wangapi wanasema aendelee kuhangaishwa na magoon na magoon na magoon?
Na Mswahili anasema usipoziba ufa utapata mishale. Sasa yeye amepata mishale. Harambee! Huko.
Safina yetu ni chama ya DCP na nahodha wetu anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua aongoze asiongoze? Aongoze asiongoze? Tumekuja kuambia watu wa Kikuyu muingie katika safina ya chama cha DCP kwa sababu hatungependa tufike mahali nyinyi watu wa Kikuyu.